Jina naitwa Zaituni Mohamed Kaduna, naishi Kibugumo. Hapo mwanzo kabisa tulianza kuishi Salasala Tegeta, na mume wangu mimi alikuwa akijishughulisha na ufundishaji wa madrasa na shule. Shule ambayo ipo Salasala kule, imesahau jina. Yeye alikuwa akifundisha madrasa watoto na watu wazima ambayo ilikuwa ikiitwa Madrasa Tumadina. Na baada ya muda tulihama kule mwaka 2011, 2021 tukahamia Kigamboni. Na penyewe alikuwa akijishughulisha na ufundishaji wa shule ya private ambayo ilikuwa inaitwa Maarifa Primary ambayo ipo Kigamboni. Na baada ya hapo kapata madrasa, kaambiwa kuna madrasa inafunguliwa, wanahitaji mwalimu. Kwa hiyo kaenda pale kaanza kufundisha madrasa, nayo ilikuwa inaitwa Madrasa Madina ambayo ipo Darajani. Ndio kafundisha fundisha. Baada ya hapo shule wakasumbua sumbua kwa mambo ya kimaslahi, akawa ameacha kufundisha, kafungua biashara. Alipofungua biashara yake akabaki anajishughulisha na biashara na ufundishaji wa madrasa. Kwa hiyo baada ya hapo alivyokuwa akitokea kwenye biashara yake alikamatwa na watu ambao bado mpaka sasa hivi hatujawajua ni akina nani, ambao watu ambao walikuwepo katika mazingira yale aliyokamatiwa yeye. Wakati huo anatoka kwenye biashara zake mida ya mchana saa 6 akielekea nyumbani. Waliokuwepo katika walioshuhudia ile tukio walifanikiwa kupata namba za gari ambazo ni hiyo namba T 912 BVS. Hiyo namba ya gari ndivyo ilikuwa, na inasemekana ni gari ndogo, ila hawajafanikiwa kujua ni aina gani ya gari. Na yeye kwa ninavyomjua mimi mume wangu hakuwa na kujishuhudia, hakuwa na vikundi vikundi vyovyote, wala hakujishughulisha na, yani hakuwa na ugomvi na mtu, hakuwa na nini, hakuwa na makundi makundi mabaya au chochote kinachosemekana labda kitakuwa kibaya au cha kumdhuru yeye chochote, hamna. Kwa hiyo mimi nilikuwa namtafuta mume wangu ambaye alikamatwa na watu ambao hawajajulikana, labda waliokuwepo eneo la tukio, ndo kwa kudhani wanadhania labda watakuwa wa usalama, ila hatuna uhakika na hatujui watu watakuwa ni akina nani. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali, tunamwomba Mama Samia kama atakuwa anatusikiliza. Nilikuwa naomba msaada aweze kunisaidia kumpata huyo mume wangu au kujua waliomchukua ni watu wa aina gani. Tuweze kujua ni watu wa aina gani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada sana kwake, tunaomba msaada serikali iweze kutusaidia sisi kujua huyo kumtafuta mume wangu yuko sehemu gani na kapotelea mazingira gani na watu waliomchukua ni watu wa aina gani, maana mpaka sasa hivi bado hatujajua ni watu gani waliomchukua.
Je, mlishawahi kwenda kwenye kituo cha polisi chochote?
Tuliwahi kwenda kituo cha Geza, kituo cha polisi, mpaka sasa hivi wanasema anafuatilia, ila mpaka sasa tukienda bado hamna majibu yoyote, anasema anafuatilia.
Na.
Jamani, naomba utusaidie Mheshimiwa Samia aje utusaidie, afike mume wetu atupate cha akuishi. Sisi tuko yatima, tuko wajane, hatuna kukaa. Aje msaidie jamani, serikali. Ndio hayo.
Ya kwako. Tunaomba msaidie serikali aje wasaidie tu. Mheshimiwa Samia, tunakulilia tena, tunakusaidie sisi wajane. Hatuna cha kufanya, hatuna cha kufanya dunia. Yani omwana wetu atunagire asigara omukazi wakyali mwana, asigara omwana muto mbwe turakora tuta? Mutusaasire muno, tuna hela ya kukodi nyumba, sisi tupo wajane. Mheshimiwa Samia, tunaomba msaada kwako. Namaliza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment.